Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize bwana umri wake kuleta shida. Kwamba Google inasema alizaliwa mwaka 1990, lakini yeye binafsi anadai alizaliwa mwaka 1994.
Sawa.
Kwa hiyo watu bwana wanashindana sasa hapa kati ya mwenyewe Harmonize na Google. Lakini kwa akili haraka haraka nadhani tungemwamini mwenyewe.
Ya mhusika. Sababu Yesu ndo akasema hivyo.
Kwa sababu Google kule anaandika hata mtoto mdogo
Yes, mtu anafungua tu, anafungua blog yake, anafungua na watu anaandika taarifa. Anaanza kuandika kwamba bana, nishasikia sehemu, nisikia kwa 2gether, walisema hivi na mimi naandika hivi kalichosikia, kwa wamesikia sisi tumesema hivi, asema kumbe waga ni hivi. Umeona? Kwa sababu zile ni taarifa ambazo mtu anakuwa amezisikia sehemu au kamsikia mtu anaongea au mhusika anaandika, hii ndo tarehe rasmi ambayo alizaliwa na nani na hivyo.
kama wewe.
Kwa hiyo unakuja unaenda kusearch biography ya Harmonize, unakutana nao sasa tofauti tofauti. Na hapo unaingia Google ukakutana watu wawili tofauti au watatu wametofautiana tarehe. Huyu akaandika hivi, huyu akaandika hivi.
Haya bwana. Sasa baada ya Harmonize bwana kuwa inasemekana kwamba tarehe yake imechengana na Google, huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mnaamini watu wengine kuliko yeye. Mabongo bwana mkoje? Kwa sababu kwamba hesabu nzuri ni kwamba kama kidato cha nne alihitimu mwaka 2009, basi tuseme alihitimu hii jamani, ya mwaka kidato cha nne amehitimu mwaka 2019, wamesema pia Google.
Google.
Kwa anasema kwamba kwa hesabu ya kawaida kama kidato cha nne akahitimu mwaka 2009, basi tuseme alihitimu ana miaka 17 kidato cha nne, au na kama alihitimu na miaka 17 basi sasa hivi atakuwa na miaka 33. Kama alihitimu na miaka 16 atakuwa na miaka 32. Kama alihitimu na miaka 18 atakuwa na miaka 34. So jambo la kuelewa, watoto wa vijijini mara nyingi wanahitimu kidato cha nne wakiwa na miaka 17, 18 mpaka 19.
Sawa.
Huyu akaja akasema sasa unaoyasema hapo alisema mwenyewe au wewe? Anasema maana mwenyewe anasema amezaliwa ana miaka 28, wewe unabisha. Sasa kinachokufanya ubishe ni nini? Wewe ni mzazi wake, ulikuwepo siku anazaliwa? Kwa sababu kwamba hata yeye hakuwepo siku ya kuzaliwa, hivyo wenda haijui vizuri siku yake ya kuzaliwa. Ila mimi nimekupa takwimu sahihi ya kidato cha nne aliyehitimu mwaka 2019. Sasa hivi wastani atakuwa na miaka 32, 33 mpaka 34. Huwezi niambia kidato cha nne alihitimu ana miaka 14. Maana kama alihitimu na miaka 14 basi leo ana miaka 30, 28.
Na nani? Kama kweli ameweza form 4 na miaka 14.
Ana miaka 14.
Yeah, of course point. Kama kweli hapo jamaa akafikiria mbali sana. Sasa hapo inawezekana mtu kuweza form 4 na miaka 14?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kibongo bongo hapa yani hamna.
Na Harmonize tunaambiwa jamani sekondari ya kusoma
Hakufika. Kwa maana kama kufika sekondari na maana kutata kina Mondi na Mondi alimaliza form 4 na Rayvanny 2009 na yeye akaingia kwenye muziki.
2009.
Kwa hiyo maana yake na yeye kama alimaliza kwa Harmonize yeye anasema kwamba kumaliza, hakusoma yani. Hakusoma. Ndio maana tena hiyo ilikuwa Harmonize alikuwa la 7.
Nani? Ya Harmonize alikuwa saba.
Alikuwa kuna tena kuna interview ambapo anaelezea alikuwa si nani na nani Kraus alisema kwamba hivi, ile alikuwa anasema kwamba Kiingereza changu sasa hivi ni bora kwa sababu mimi sijui Kiingereza. Mimi si kwa sababu mimi nimesha darasa la 7. Tena nimekumbuka alikuwa kwenye anafanya mahojiano kipindi kile anaandaa ile Afro East, hiyo siku ambayo anafanya show. Alikuwa na Kraus alikuwa anafanya interview akasema kwamba sasa hivi kidogo Kiingereza changu kinazidi kuimarika kwa sababu ya mwanamke aliye naye Brianna. Unajua mimi ni darasa la 7 sijui Kiingereza hata kile kidogo nimejifunza ukubwani.
Waza kwamba nimesoma naye dada, hivyo usibishe kwa unaoyasikia, bisha kwa unaoyajua. Mwingine kwamba basi vizuri kama wewe unamjua vizuri sana kuliko anavyojijua mwenyewe. Kwa hiyo ana miaka mingapi? 35 au 38? Kwa sababu kwamba mimi nikajua ni wadada tu ndo hawapendi miaka mingi, kumbe hadi wakaka pia hawapendi miaka mingi.
Kwa watu wanamkataa mwamba. Wanamkataa kwamba wanaona kama ajifanyishe, wanaamini kwamba alichokiandika kilichoandikwa Google ndio cha ukweli.
Wanaamini Google. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sema Harmonize tukio amefanya mtu mmoja alafu tuhusishwe wote.
Sio poa.
Sawa.
Sasa kwamba acha kujitoa ufahamu ili mradi tu uonekane na comment. Hata Harmonize ana ukubwa, hasa Harmonize ana ukubwa gani mpaka useme kadanganya umri, kana kwamba hukumuona wakati anaingia WCB akiwa kijana mdogo kabisa, au huo mwili aliyopata ndo na kuchanganya. Anasema huyo ni wakazaliwa 1994. Lakini kipindi kile anaingia WCB of course alikuwa mdogo sana.
Basi hivi miaka 28. 2015. Kwa 2015 sasa hivi miaka 7 mpaka sasa hivi miaka 7, maana yake aliingia na miaka kama wanasema na 32, alikuwa na miaka 20 10 na ngapi? Sasa unahesabu alikuwa na miaka 25.
Manake alikuwa na miaka 25. Kama si manake kwa hali hii manake aliingia WCB na miaka 21.
Kwa hiyo kama sasa hivi atakuwa na miaka 28, aliingia na 21. Kama unasema na miaka 32, aliingia na miaka 25.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi umekurupuka kucomment kwa miemko au unaangalia profile yake, mwaka aliozaliwa na umri uliotajwa? Tuliza kwanza miemko. Kwa sababu kwamba hiyo ni Wikipedia bwana. Kila mtu anaweza kuandika kitu chake huko. Watanzania bwana, hebu kuweni na akili kidogo. Ongeza kwamba hapa hajaelewa kuna Harmonize na Rajabu. Pale tumeona Rajabu, huku tunasema Harmonize. Nini shida? Ila nimemuona kama ana miaka 29 hapo jamani.
Okay.
Kwamba kwenye Google ameandika,
Andika Rajabu. Lakini huku tunamwongelea Harmonize.
lakini yeye anasema Harmonize
Na miaka 29. Yanamuona bado, lakini sio mbaya. Kwani hata kama ukisema, yani hata kama akiwa na miaka 10 si ni ya kwake. Yani hata kama akijidogesha, hata kama mimi na miaka 10, kwani si ni za kwake?
sasa ana miaka miwili
Ah, fresh kaka, miaka 10 tumeshakubali. Kwani akikupa taarifa za miaka yake kamili, mimi na miaka 32, ndo labda watu kitu gani labda kitaongezeka kwako au kitapungua kwako baada ya Harmonize kutaja umri wake wa ukweli. Kina Wema ametudanganya miaka yao, tumeishi nao mpaka kuja mwaka jana kuja tuambia mimi miaka yangu sio hiyo, na miaka 29.
na miaka 29.
Watu wasema 30 na ngapi? Unaona kina Hamisa,
Mama wewe mnakimbilia 40 alafu leo unarudi 20.
Kina Hamisa wanadai wana miaka 28, si 26, lakini timu zao wanasema kwamba Hamisa ni wa 90, kwa sivyo na miaka 32, lakini yeye ukimwambia na miaka 60 na miaka mwaka 28.
Hawatokage 20. Ni wa 90.
Kwa hiyo
Watu wanasemaga Gigy Money toka amekuwa star ni miaka 20.
miaka 24 sijui na mbili. Kwa maana yake ni wao, kwa sababu hawakupunguzii chochote wala kuongezea chochote. Kwa hiyo tunawaacha tu, si wasanii. Ogopa sana mtashaitwa ni msanii. Wewe ni msanii. Kwa maisha yako pia ni ya kisanii kisanii sana. Kwa hiyo tusiwalaumu, kawaida, hata kama watakuwa wanatudanganya miaka yao. Kawaida sana.
Na mwingine anasema kwamba muongezee mingine sio mbaya, kwa sababu kwamba mnatengeneza tu kama Mama Dangote. Sasa kwamba kazaliwa 1994, achana na Google, sio kila kitu ni real, kwani Google ndo mama wa Harmonize.
Wakati mama mzazi yupo.